Naitwa Mhandisi Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekusanyika hapa katika mwendelezo wa utoaji elimu kwa umma hasa baada ya kutangazwa kwamba na Mheshimiwa Waziri kwamba mfumo huu wa ulipaji maegesho kidijitali kurejea unategemea kurejea tarehe 1 mwezi wa 12. Sasa makundi mbalimbali tumeendelea kuyapa elimu. Tulianza na kundi la wanahabari na wahariri wao, na kuanzia juzi tumekuwepo na makundi ya kamati za ulinzi na usalama pamoja na waheshimiwa madiwani ambao tukiamini wao ndo wananchi, wananchi na ndo viongozi wetu kule, ili waweze kutusaidia na wenyewe ili kundi kutoa elimu. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vikifahamu na wenyewe vitatusaidia katika hali ya kusimamia sheria na taratibu ambapo pale zinapokiukwa na wao wakawa na uelewa wa nini ambacho kinaendelea. Hivyo leo tuko Ilala, wilaya ya Ilala. Tumeendelea kuwapa mafunzo. Moja ya mambo ambayo tumeendelea kuwakumbusha ni yale yaliyolalamikiwa na umma kwamba elimu haijatosha watu kuweza kujua. Kwa hiyo tumeanza na wao na waandishi wa habari na tumerejea na wao. Lakini mbili, tunawafahamisha kwamba swala lilolalamikiwa jingine la utoaji wa notification kwamba tutakapoanza tarehe 1 mwezi wa 12 tutaanza kutoa hizo taarifa notification, ujumbe mfupi kwamba unadaiwa deni lako, lipa kuepusha usumbufu. Lakini pia liko swala ambalo lilikuwa limelalamikiwa la kupata taarifa za chombo kilipaki mahala gani. Hili swala limetizamwa kwa undani, hatutaweza kulitolea maelezo, hatutaweza kuliacha hilo swala likae wazi kwa sababu taarifa za mtu ni zinahitaji kuwa za siri. Mtu mwenyewe anahitaji ajue. Sasa tutaliweka vipi ili mtu aweze kujua? Tutaweka uingiaji wa mara mbili, kwamba mara ya kwanza mtu ataingiza namba yake ya chombo cha moto ili aweze kupata control number na kiasi gani anadaiwa. Lakini akitaka kujua ni kwa namna gani na gari lilipaki wapi, lilipaki eneo gani, ataingia kwa mara ya pili kwa kutumia namba neno lake la siri, ambapo sisi tutakuwa tumemuunganisha na kumbukumbu zake za kitambulisho cha uraia. Hivyo basi maeneo ambayo gari imepaki atayajua yule tu mtumiaji wa hicho chombo ambaye anayetumia. Tofauti na mtu mwingine kama tungeruhusu akiingiza namba tu ya gari aweze kupata taarifa hizo zote. Kwa hivyo hiyo changamoto tuliona ni kwa ajili ya usalama na ulinzi wa mtu mmoja mmoja kina wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hilo hatutaweza kuliweka moja kwa moja. Tutaliweka kwa namna hizo nilizosema mbele. Lakini pia tumekuja na punguzo la bei kwa mkoa wa Dar es Salaam. Malipo kwa siku ni shilingi 2500 badala ya shilingi 4500, lakini kwa saa ni ile ile shilingi 500. Lakini pia mfumo huu kuanzia hiyo tarehe 1 mwezi wa 12 utarejea pia kwenye mikoa hiyo ya Iringa, Dodoma na Mwanza na Dar es Salaam yetu, na kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Cha kuongeza ni kwamba kwenye eneo la fine and penalties ile ya mwanzo ilikuwa mtu analipa shilingi 30,000 akichelewa kulipa ndani ya siku 14. Lakini sasa hizi mfumo baada ya maboresho yaliyofanyika ni kwamba mtu utakuwa na uhuru wa kulipa ndani ya siku 14, ambapo deni lile linakuwa haliongezeki mara mbili, lakini fine ukichelewa baada ya ile siku 14, siku ya 15 utatakiwa kulipa shilingi 10,000 pamoja na ile deni la msingi. Kwa hivyo nisisitize, tumeweka wepesi, mfumo uzidi kuwa rafiki, huhitaji kuwa na fedha saa hiyo hiyo kuja mjini, lakini pia watu wawe waangalifu kutokupita hizo siku 14. Lakini ndani ya siku 14 tutakukumbusha mara mbili. Wenzetu wa Voda watakuwa wanatoa taarifa hizo za kumbusho la deni, lakini sisi kama TARURA tutakuwa tunakukumbusha mara mbili. Kwa hiyo ndani ya hizo 14 utakumbushwa mara mbili ili usifikie kulipa adhabu ya shilingi 10,000 kwa kutokulipa shilingi 500 ile ambayo ulikuja nao mjini. Kwa hiyo ni wasihi tu, tunaleta mfumo rafiki, lakini mfumo rafiki usije kawa baadaye kwako janga, kwa maana kuendelea kudaiwa shilingi 10,000 kwenye kila siku ambayo utakuwa hujalipa lile deni lako.
Nimshukuru meneja wa TARURA mkoa kwa kuandaa semina kwa ajili ya kupeana elimu juu ya mfumo mpya ambao unataka kuanza tarehe 1 mwezi wa 12, na sisi kama madiwani tumekuja kuwasikiliza na tumeelewa kile ambacho umekuja kuwasilisha. Lakini kipekee nimshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI Dadangu Ummy Mwalimu kwa kitendo cha kupunguza ada ambayo mwanzo ilikuwa 4500 lakini akaipunguza akaiweka 2500.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule Imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.